Karibu ni kufahamishe taarifa na ripoti mbalimbali kuwa miongoni mwa watu ambao watafikiwa na taarifa hizi kwa urahisi zaidi kwa kujiunga kwa kusubscribe. Baada ya hapo, mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine pia, umwambie taarifa na ripoti mbalimbali. Hawezi kuzinyaka sehemu nyingine isipokuwa Voice Kitaa TV, na niko tayari kabisa kuweza kukumegea kile ambacho kimejiri ama zile ambazo zimeweza kunifikia na taarifa kuhusiana na Young Africans kuweza kunoa mashine zake kwa ajili ya kuweza kucheza na Friends Rangers ambayo watakutana nayo siku hii ya leo kwenye mchezo wa kirafiki kabla ya kukutana na Pyramid Football Club kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Tayari kama umeshaendelea kunifuatilia basi endelea kubaki hapo na uwe mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Young Africans ambayo inajiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika na mchezo ambao umepangwa kucheza siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 10 katika dimba la CCM Kirumba pale jijini Mwanza, ambapo Young Africans watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo wa kwanza, na mchezo wa pili utapigwa siku ya Novemba 3 mwaka huu 2019, ambapo sasa Young Africans itabidi wasafiri na kuweza kuwafata Waarabu paka pale nchini Misri. Na endapo Young Africans watafanikiwa kuweza kupata matokeo yoyote ambayo yatawafanikisha wao kuweza kusogea, basi wataingia hatua ya makundi moja kwa moja ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kushindwa kufanya vyema kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo hii ni bahati nyingine ambayo Young Africans naweza kusema kwamba wameweza kuipata na wanatakiwa kuweza kuitumia vyema kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha ama kwa ajili ya kuweza kurejesha furaha kwenye viunga vya Twiga na Jangwani, na mashabiki wana hamu kubwa ya kuweza kuona timu yao ikifanya vizuri, na hii inatokana na maoni ama comments za watu tofauti tofauti ambavyo wamekuwa wakicomments kuhusiana na kikosi cha Young Africans na mwenendo ambao wamekuwa wakienda nao. Kwa hiyo wanahitaji kitu kikubwa sana kwa ajili ya kuweza kuwafanyia mashabiki ili kuweza kuendelea kukiamini kikosi chao ama kwa ajili ya kuweza kuendelea kuiamini timu yao. Young Africans itacheza michezo ya kirafiki na miongoni mwa michezo hiyo ni pamoja na mchezo ambao watacheza na Friends Rangers kabla ya kuweza kukutana na Waarabu. Kikosi hicho ambacho kitacheza mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Friends Rangers ambayo hii inashiriki ligi daraja la kwanza. Mechi itakuwa hiyo ni sehemu ya maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Pyramids Football Club ya nchini Misri, kama ambavyo nimeshakwisha kukwambia. Itacheza mchezo huo kabla ya kuelekea Mwanza ambapo wataweka kambi maalum kuendelea na maandalizi pamoja na kucheza na timu hiyo ya Misri pale jijini Mwanza. Katika mechi hiyo ya leo, Young Africans itakuwa kiwanjani ama itaingia uwanjani na itakuwa inamkosa ama itaendelea kumkosa kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye amejiunga na kambi ya timu ya taifa ya DR Congo kwa majukumu ya timu ya taifa akiwa ni kocha msaidizi wa DR Congo. Kwa hiyo ratiba ni hiyo kwamba leo kuna mchezo wa kirafiki ambapo Young Africans itaingia dimbani kuweza kumenyana na Friends Rangers, na inabidi uwe karibu sana na Voice Kitaa TV ili niwe nakupa ripoti na vitu vingine ambavyo vitakuwa vikiendelea kabla ya mchezo na vingine ambavyo vitatokea baada ya mchezo huo kuweza kumalizika. Kwa msimu huu nafikiri Yanga imecheza mechi nyingi sana za kirafiki na bado timu inaonekana haina muunganiko mzuri ama bado haina chemistry kwa lugha ya Kiingereza huwa inatumika hivyo, na wanahitaji muda zaidi, na kocha ameomba hilo kwa ajili ya kuweza kupewa muda na wachezaji wake kuzoeana ama kutengeneza muunganiko mzuri ambao itakuwa timu tishio hapo baadaye kama mambo yatakwenda vizuri. Nafahamu utakuwa na maoni ama una chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi, ni kukaribisha uweze kuniandikia kupitia kwenye comments mawazo ambayo yatakuwa huru ama maoni huru, lakini kwa kuzingatia kanuni pamoja na taratibu za mitandao ya kijamii, usije ukajikuta uko matatani.
Ili uwe unafikiwa na taarifa hizi kila siku kwa urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza tu alama ya kengele, lakini pia ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, mkaweza kushare upendo na mkajuzana taarifa mbalimbali za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, nikutakie wakati mwema.